Zaidi ya pale, mpaka mwenyewe alikuja akaeleza Mtume, hatta wasaltu ila makanin sami'tu fihi sarifa al-aqlam au sarira al-aqlam, nikafika sehemu nikawa nasikia harakati za kalamu. Mtume akazisikia zile kalamu zinavyoandika, si unazisikia zinavyocheza na karatasi? Basi Mtume alisikia kalamu zinaandika, kalamu ya Allah subhanahu wa ta'ala inaandika riziki, inaandika ajal, inaandika leo kafa, leo kapona, leo kazaliwa, leo amepewa, leo amenyimwa, leo amenyanyuliwa, leo zote zile Mtume anasikia sarira al-aqlam. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaja wingu likamchukua. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, kisha akasogea karibu na karibu mpaka akawa kama into bracket, karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii thumma dana fatadalla katika aya za Suratu Najmi ni Jibril, lakini kuna thumma dana fatadalla katika hadith sahih ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad raahu nazlatan ukhra Jibril inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa, alimuona Mtume katika maumbile yake yale ya umalaika mara mbili. Mtume alimuona Jibril mara mbili katika maumbile yake malaika hapa duniani na kule katika Sidratul Muntaha. Na Mtume alikuwa karibu zaidi na Allah mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsemeza na Mtume akawa anamjibu Allah. Musa alikuwa kalimullah, Ibrahim alikuwa khalilullah, Mtume alikuwa kalimullah na khalilullah na habibullah. Zote hizi alizipata sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapewa 50 sala. Hilo ndo lengo. Safari yote hii sala tano hizi kasali wewe na umma wako, mupate kujua fadla ya sala, ndugu zangu, ambayo sisi ndo tunaizembea. Ibada zote nyingine mtu wamepewa watu wakiwa mtume akiwa ardhini, saum, hija, zaka, lakini sala kaitwa huko, isiwachwe na hakuna kipengele. Angalia saum mara moja tu katika mwaka, ni mwezi mmoja. Zaka kwa masharti maalum pia mwaka mara moja. Angalia hija mara moja tu katika umri wako. Lakini sala daily service, tena ukiwa husafiri, ukiwa unasafiri, ukiwa katika salama, ukiwa vitani, hata vitani unatakiwa usali kwa aina yake. Hakuna mchezo katika sala. Leo ndio imekuwa kitu cha mwanzo kilichotupwa. Fakhalafa min khalfihim fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-sala wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Kwa hiyo watoto wetu tuwahimize kuhusu swala zima la sala. Hii sala Mtume amepewa 50 na 50 zenyewe ameshuka, amekuja mpaka kwa Nabii Musa. Nabii Musa akamuuliza, madha faala laka rabbuk, Mola wako amekufanyia nini? Akamwambia amenipa vipindi 50 vya sala. Akamwambia toba, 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 rudi, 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 mwambie kupunguzia, hawatoweza. Alituona Nabii Musa, hawatoweza, mwambie Mungu akupunguzie. Mtume akamtizama Jibril, yani unasemaje? Jibril akamwambia ndio, rudi ukipenda. Akarudi, ya Rabbi, umma wangu dhaifu, hawatoweza, nipunguzie. Akapunguziwa 5. Akarudi Musa akamwambia bado, mwambie akupunguzie zaidi. Akarudi tena, zikapunguzwa 5, zikapunguzwa kila anapokwenda Musa asema bado, angalau ifanywe moja tu au mbili. Mtume Muhammad amerudi mpaka 5, asema sasa hivi sirudi, laqad istahayaitu, nimeona haya mimi, nimerudi tu kila siku narudi, hapana. Pale wanaambizana hivyo, Mwenyezi Mungu amemnadia, laqad amdaitu faridati wa khafaftu an ibadi, nimeshalipitisha hilo na waja wangu nimewashafanyia takhfif. Innaha khamsatun fil ada khamsuna fil ajr, hizo ni sala 5 katika kuzitekeleza, lakini malipo yake ni vile vile 50. Nenda Muhammad. Mtume akazichukua akaja zake. Kuja kwake tena pale pale katika Baitul Maqdis, Burak yuko pale anamsubiri na Jibril pamoja, amekuja zake mpaka Maka. Kufika huku sasa alifundishwa namna ya kusali. Jibril ni imam, mtume maamuma. Swala zote tunasali hivi. Baadaye ndio umeshafahamu sasa, niswalishe wewe, mtume imam, Jibril maamuma.
Ndipo alipokuja akatufundisha na sisi namna ya kusali. Hakuja chomoza jua alfajiri, Mtume ameshafika Makka katika Hijri Ismail pale alipoondokea. Usiku haukwisha, lailan nakira, yani ba'dhu min al-layl. Mtume amekaa hivi anafikiria nitaanza vipi kuwashereheshea wao. Si walimwambia kama we kweli Mtume, nataka tuone unapaa mbinguni. Hapa amepaa hakupaa, lakini sio ishu, wala Mtume hakuja kumwambia lile jambo mloniomba siku ile leo tayari, wala hakulizungumza.